Bali ndugu zangu katika imani, nasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Inshallah, naomba tupeane faida kidogo katika mmea huu hapa, wote tunaufahamu. Huu hapa, huu ni mua au Kiswahili kingine ikiwa mingi ni miwa, kama unavyoiona hii hapa miwa, wote ambao tunaifahamu. Miwa hii ina maajabu makubwa sana mengi, hivyo naomba nizungumzie mawili pekee au matatu. Kianza namba moja, mua huu una mvuto. Mvuto huu mvuto wake mkubwa sana, hasa katika swala zima la biashara. Wale wanaofanya biashara ndogo ndogo kama vile za saluni, vibanda na kadhalika. Enzi za mababu zetu walio wengi au baadhi ya maeneo mengi utakuta wanatumia mua vipande vidogo vidogo. Anakata vipande vidogo vidogo vinakuwepo pale, anachukua kwa manuizo maalum kwamba miwa hii nimeinunua, pengine inawezekana usipande wewe mwenyewe ila umeinunua. Nimeinunua, naomba iweze kunivutia wateja. Kama ilivyo mitamu, basi na kazi yangu iwe tamu. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona mtu akiwa anafanya biashara, utaona wateja wanapenda kuwa wengi. Kwa hiyo nadhani maeneo mengi unaweza ukafika ukakuta maeneo ya biashara ukakuta wameweka miwa, watu wanakula pale. Umeona hii mua ina mvuto mkubwa. Lakini kia kingine mwingine anasema sisikii ladha. Poingia katika mambo yetu fulani fulani, mtu asikii ladha. Hapa sasa ukioga tu, kama ni wewe mwanaume au mwanamke, ukioga alafu nenda kwa mke wako au ndugu yako yote ambaye mwenye makubaliano yaliyo halali, nenda kafanya ile zoezi, uoge angalau vipande vitatu au vinne kidogo vya mua viloweke katika maji haya, kaoge asubuhi kabla ya jua kuchomoza au jioni kabla ya kuingia kulala au kupumzika. Utanipa majibu kwa siku moja. Mimi ni Chifu Hamisi, Hatad TV. Asanteni. Hiyo ni miwa. Miwa ipo mekundu, ipo ya rangi gani, bungala, zote hizo ni miwa, ila zina siri kubwa. Asanteni. Mimi ni Chifu Hamisi, Hatad TV.